Mkunaji. Pele limempata mkunaji. Niambie, ishi vipi? Kama kawa wazee? Fresh eh? Mzuka mwingi. Eh? Tuongee kwanza.
Tuongee kwanza.
Tushaelewa. Yaani lile issue tushaielewa. Yuko wapi? Dulla yuko wapi?
Bwana huyu mbaya huyu hapa. Bwana ametoka kununua dawa.
Dulla Makabila.
Katoka kununua dawa.
Mtu mbaya. Shwari.
Uko unanunua nini hapa?
Ana share hapa.
Eh?
Sio alikuwa ananunua, ana share hapa, anachukua hesabu jioni.
Katoka kununua dawa.
Jioni anachukua mahesabu.
Bwana Sheikh, mwalimu wangu uko vizuri?
Sasa mbona hatujaongea rafiki yangu?
Asalamu alaykum Sheikh. Kwa sio habari. Bwana ndugu yangu mwalimu uko vizuri?
Eh?
Uko vizuri wa moto Dulla wa moto.
Mtu hatari huyu.
Eh?
Mnafiki sana huyo.
Wewe
Maeneo yako sana haya.
Duka
Nilikuwa natengeneza nywele hapa.
Bwana ngring tumepata ripoti bwana.
Ipi?
Ripoti sijui bwana mtoto wako anachangiwa huko nini?
Afu mimi roho inaniuma hivi wewe umekuwa yatima. Hamna kitu umenikera kama hicho. Wewe unakubali kuchangiwa.
Mimi hizo habari nimezisikia pia, lakini unajua ile dogo tulikubaliana pande zote mbili, yani mimi kwangu na kule, kwamba dogo azaliwe apimwe DNA, baada ya hapo huduma ziendelee.
Ndio. Mjue
Kumbe kuna mashaka katikati.
Kuna mchongo ulikuwa hivyo, lakini mwisho wa siku mimi nikaona imekuwa vile, lakini sio kama labda ndo eti mimi nilikuwa nimekataa ile, no, nikasema mtoto azaliwe apimwe DNA, bwana kweli damu yako Dulla sawa. Sasa mimi nichangiwe, nafanya show kila siku napata hela rafiki yangu.
Na ndio hicho mimi nilichoshangaa.
Bwana hana shida huyo. Hana shida.
Mimi nilichoshangaa kwa sababu unakumbuka nilivyokuambia Dulla anapata wapi shida ya damu yake ichangiwe kweli kama damu yake. Mimi Dulla naweza kumpiga simu.
Show ngapi anapiga kila siku?
Nampiga simu Dulla na shida milioni 2, milioni 3, milioni 4 unatoa.
YouTube huko, ma Spotify, manini, yote hela hayo.
Ushindwe kumhudumia mtoto shilingi 700, 800. Ningeshangaa.
Mimi
Kweli?
Na hapa kuna mchezo, kuna mchezo, kuna mtu hata kuna mchezo.
Hamna mchezo.
Mimi mtu mzima, wewe mtoto.
Inaweza unajua sasa umetofautiana na nani? Mama mtoto.
Sawa, lakini so huyu kumdamu.
Wewe unahisi kuna mchezo?
Ni mchezo.
Mchezo ambao unauhisi wewe unatoka wapi?
Ulije mchezo kuna upande natoa mchezo huu. Wanataka kumrudisha mtu nyuma aonekane mbaya kwa jamii ili wao mambo yao yaende.
Mwambino.
Mwambino kafeli. Kwanza ongera ndugu. Mimi ningeshangaa kwanza. Maendeleo ya mtoto unayafuatilia uyafuatilia?
tuna utofauti na mama mtoto.
Upo ndio, lakini ile ahadi ya kusema tukapime DNA, tukapime DNA tujue hali ya mtoto, mtoto kama ni damu yangu fumi la nitalipa gharama zote. Hayo maendeleo bado yapo katika mpango kazi wako?
Huo mpango upo Mwijaku. Na mimi kama mimi nimejisikia vibaya unajua, kwa sababu haya mambo yalivyo, sawa, hivi vitu vinabaki unajua, vinabaki.
Katika maisha
Mtoto anakuja anakuwa anaona vitu YouTube, da baba alikuwa ananikataa na nini, hajui kuna vitu gani vinaendelea nyuma ya pazia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kile sio kitu kizuri, kinaenda kutengeneza chuki baina ya mimi na dogo, kama ikiwa kweli damu yangu. Umeelewa? Kwa sababu mwisho wa siku mimi leo Dulla Makabila au Sudi au Mwijaku akiwa ndo kama hivyo limetokea swala kama hilo, mwanamke anakimbilia kwenye media, ndo kama vile anatake advantage. Lakini sitaki kuamini kama mimi ndo msanii wa kwanza yani kusema kufanya vitu kama hivyo.
Na wala hautakuwa wa mwisho.
Sawa sawa. Kuwa na wasiwasi waga ipo tu, lakini ukiangalia picha za mtoto unaonaje? Bado.
Mimi sijaiona picha ile mtoto hadi sasa hivi. Kweli sijaona.
Unajua ngoja kwambia.
Mama inabidi ya nani? Mama itakiwa ashirikiane sana na huyu.
No. Na mama mimi nimwambie tu shemeji.
Si ndio?
Mimi nimwambie tu shemeji.
Anamtumia hivi.
Shemeji kama anahisi kufanya media tour ni kujenga, anatengeneza mazingira mabaya ya mtoto. Nimwambie kama anahisi kufanya media tour ni kujenga na haribu nani ya mtoto. Lakini kama kuna watu wanamtumia, ajue mitandao inaishi. Atakuja kutengeneza bomu huyu baadaye mbele ya mtoto wake ataonekana bora wa thamani kuliko mama mtu. Kwa sababu binadamu kawaida, binadamu wanataka content, wanataka kuishi kwa kweli. Ni kama Big G vile. Nenda dukani nunua Big G, ikiwa mwanzo pale ikiwa tamu unaimenya vizuri, si ndio? Utakiingia mchanga unaitafuna vizuri. Ikisha utamu unafanyaje?
Unatupa.
Chini kwenye michanga. Ndio yeye ajue anatumiwa.
Sawa sawa.
Itaenda content itaisha. Atamrudia baba mtoto.
Sawa sawa. Lakini baba mtoto hapo katikati tangu mtoto azaliwe wiki kadhaa nyuma hujawahi kuforce hivi kutaka kumuona mtoto na umfanye mambo mengine?
Mimi bwana kiukweli sijamuona yule mtoto. Nisiwe muongo wala nini, mimi sijamuona. Na mimi na mama mtoto tupo sawa kabisa. Na sisi tulikubaliana hivyo kwamba mtoto akishazaliwa Apimwe DNA, akishapimwa DNA bwana kweli damu yako sawa, mimi nitatoa huduma. Kwa mwisho siku hata kama mtoto akishapimwa DNA akajulikana kweli ni wa kwangu, hata kama ndiyo mke wangu, hata kama hatajisikia vibaya kwa kile kitu, lakini mwisho siku hata yeye pia binadamu ataona da kweli bwana, kitanda kizai alamu lazima mtoto wa. Lakini sasa vitu havijafanyika chochote, naona media tu kama hivyo, ma interview na vitu gani.
Na mfano ukipewa yule mtoto utakuwa uko tayari kumlea?
Kama mpimo DNA amethibitisha wangu, mimi namlea, kwa nini simlee bwana?
Yaani mtamlea wewe na sana wife wako.
Ya, tutamlea wote.
Okay. Mbona kama una wasiwasi unavyozungumza?
Ah, Sudi.
Uko makini.
Hebu niache bwana.
Sawa sawa.
Ah.
Na kugombana kwenu kunatokana na nini? Kibendi ama yeye kuvujisha siri kama mko pamoja?
Sikategesha.
Maana siri kwa ni mchepuko wako.
Alitegesha lakini yeye hakutaka. Dulla uongo. Ah, sema kweli.
Wewe kwa kuniache.
Kwa hiyo ulitaka mtoto? Ah, Dulla.
Ah, mbona umejimaliza wewe, mimi siongei chochote.
Sawa, sawa, sawa. Sudi muulize.
Ulikuwa ni mpango au kwa nini, kitu gani kimewatofautisha wewe na mama mtoto?
Mimi na yule mwanamke kwanza hatukuwaga wote. Sawa eh? Una katikati hapa akaja akaniambia bwana mimi nina mimba na nini. Ah, mimi nikamwambia una mimba eh, lakini hii mimba ilikuwa ina mashaka. Naweza kusema ina mimba ambayo wanadhaniwa kuwa mababa wengi.
Ingia toka.
Kwa hiyo mimi nikashindwa kukubali ile kwamba eti poa hiyo, nikasema haiwezekani. Kwa nilichokifanya mimi nikawa nimekaa kimya. Ilipokuja swala la kuoa sasa, mishemishe za ndoa zinaendelea. Madada zetu kama unavyojua yani, madada hawezi wote wakawa upande wa wifi fulani. Kila dada utakuta dada huyu anampenda wifi yake huyu, mwingine anampenda wifi yake huyu.
Dada zako mwenyewe wa damu.
Enzi hizo kipindi sijaoa bado nilikuwa na mawifi wa kutosha toka madada zangu, yani kila mtu alijigea wake. Kwa hiyo ikawaga hivyo yani. Kwa hiyo wengine wanampa taarifa kama jana tulikuwa na kikao bwana cha harusi, tuna 1 2 3 na nini. Ah. Kwa hiyo harusi ilivyopita sasa, ndoa ile kuisha na nini, ndo ile mimba sasa ndo interviews zikaanza zile, umeelewa? Lakini akawa mtu ambaye akiona media hivi anaongea vitu vingi na nini na vitu kama hivyo, kwa sababu kama kafanya interview alishahidiwa kwamba oh, tukifanya interview utapata msaada. Mwisho wa siku afanya interview hajasaidiwa chochote, simu zinarudi tena kwangu.
Hamna kitu.
Kipindi kwa mshanizalilisha, mshaongea vitu kibao. Kwa hiyo mambo ni mengi yani Sudi.
Na hapa kuna message manake anaomba hela ya Pampers.
Ah, mi message
Hivi kweli huyu akushindwa hela Pampers? Sudi kwa akili yako kwa sio anazozifanya huyu, wa kushindwa hela kushindwa hela za Pampers. Wa kukosa hela za Pampers kweli?
Hawezi kukosa.
Huyu akosa Pampers kweli?
mimi siwezi kukosa hela. Mimi nafanya show kila siku, nafanya show. Napata hela mwanangu. Yaani mimi kiukweli sijajisikia vizuri.
Hauamini
Lakini umewahi kumtumia hata labda chochote kitu hivi kwa tangu ajifungue?
Yaani jinsi ilivyo Sudi, yule mwanamke yeye kwa sasa hivi kashatengeneza uadui na mimi. Umeelewa? Hiki anachokifanya yeye kwake anaona la tu ikiwa kamera akazungumza hivi, anaweza akaposti bana, baadaye nitakuwa na interview sehemu fulani, lakini akae
content nini
Media tour.
akijua kwamba ile pale itakuja kumkostia.
Media tour
Kwa sababu gani Sudi? Kwenye maisha hataki kujielezea. Yaani mtu akisema mimi simpendi Sudi, ni kwamba mpendi Sudi tu. Hata kama ukisema bana Sudi huyo ambaye umpendi bwana, juzi bwana aliilisha labda watoto yatima, Sudi labda akatoa msaada shuleni, Sudi labda akatengeneza msikiti, ule mtu ashaamua mpendi Sudi ujue.
Hawezi kuelewa.
Yaani mpendi tu. Na kuna mtu anasema mimi nampenda Mwijaku, anampenda tu Mwijaku. Hata ambaye Mwijaku anabaka, Mwijaku mkabaji, Mwijaku si yani haelewi.
Mifano yako hiyo mzee.
Kwa hiyo hicho anachokifanya yeye ni kwamba ni kama mimi kuniharibia career yangu, kwa sababu mwisho wa siku mimi mashabiki zangu wanavyoona kitu kama hicho, kila shabiki mwingine ana uwezo wa kufikiria kwamba inakuwaje mpaka mwanamke amefika huko. Mwingine anaweza akawa upande wangu, ila kuna mwingine anaichukua ile kwamba
Mwingine atasema bwana Dulla bwana zipu yake mbovu,
kweli, amechukua kweli
mimi mtoto wa kike yani inaniuma, mtoto wa kike mwenzangu kazalilishwa, unajua zile katelekezwa, ila hawajui nyuma nini kilitokea.
anawatumia wanawake.
Mimi sio chizi bro. Mimi na mtoto wangu anaitwa Ahmed, alivyoletwa tu ule Ahmed first one, nilivyomuona tu Ahmed nikasema huyu mimi mwanangu, na wala hamna shida.
damu yangu.
Hata yeye mwenyewe kwenye interview amesema kwamba kuna mtoto anaitwa Ahmed ndo ambaye anamtambua. Umeona? Hakuwa na shida yoyote, lakini mwisho wa siku yeye alitengeneza hayo mazingira ya huu tata.
Mama yake alikuja kistaarabu.
Kwa sababu kipindi kuna mimba, mimi nikaambua kuna message za mtu anatumiwa kwamba yeye ndo baba yule mtoto.
Kwenda kwenye media.
Umeelewa? Kwa hiyo ndo lilikuwa tatizo. Yaani mimi sio kama nakataa mtoto, lakini sina uhakika.
Umeelewa vizuri? Na mimi nikasema mtoto akizaliwa nikajua sitaingia simu kwamba baba tukapime DNA. Mimi ndo nitalipa DNA.
Kabisa.
Sawa? Mimi nitatoa gharama zote. Mimi huyo ambaye sina hela ya Pampers nitalipa DNA na nithibitishe kweli damu yangu. Mimi nitatoa huduma. Mbona yule kule mwingine anamhudumia na fresh?
Sawa
Lakini
Na anakuwa vizuri.
sawa.
kwa nini hapa inaenda kunichafua?
Kwani ulikutana naye wapi huyu?
Klabu.
Mambo yetu ya shosho bana.
Umekaa usiku mzito upo hapa mwanangu.
Club.
Yo yo umemwamsha tu kaja kashika nenda.
Mwijaku anamjua eh?
Wewe huishi vizuri sana.
Mwijaku unamjua eh?
Vizuri sana.
Ilikuwaje?
Vizuri sana. Mtoto aliwaka mwenyewe kwa Dulla. Yaani aliwaka vibaya.
Baada ya show ilikuwa show ya wapi hiyo?
Aliwaka vibaya mtoto. Alikuwa ambiwa sikii.
Sikumbuki ndugu yangu.
Mara moja tu.
Kuweka nini bwana?
Huyu moja.
Tumeongea kiutu uzima.
Moja ndio umeleta madhara yote.
Kweli?
Mimi najua mmoja aje na maana.
Tunasemaje mzee baba kweli?
Akataa hii mwenyewe anajua kweli.
Kwao ulishajitambulisha?
No. Sija kujitambulisha.
Ilikuwa juu kwa juu sasa.
Wewe huamini kama kuna watu wako nyuma ya mwanamke, kwa sababu wewe ndio unamjua mwanamke, ulimuona, ulijaribu kukaa naye, ulijaribu kuwasiliana. Unahisi ni akili yake au kuna watu nyuma wanamtengeneza na kumpush kufanya hichi anachokifanya?
Yaani si nashindwa kutoa jibu kwa sababu kuna time anaweza kawa
Nionjeshe. Endelea.
kuna time
Nionjeshe.
Mpe njugu huyu eh?
Nionjeshe karanga, eh? Nionjeshe baba.
Za moto hizo.
Ah, za baridi. Hamna baridi. Ya baridi. Basi nenda kwa baridi.
Sijajua wala sina jibu sahihi, lakini kwa akili ya yule mwanamke, mfano kwa interview ya kwanza alofanya na nini, yani ana connection hiyo, ni kwamba kuna nguvu ya ziada ambayo unajua kuna kutumiana na nini kwa ajili ya maslahi yako mtu, ila kiukweli kabisa hii inaenda kujenga mazingira mabovu kwangu na familia na mtoto. Kama ni kweli damu yangu, inaenda kuleta mazingira mabovu sana baadaye.
Dulla Makabila una maadui.
Sijui sasa.
Kwa sababu lazima utakuwa na maadui, wewe hujijui.
Yaani kuna ile kuna watu yani unakuwa unaona labda kuna watu
Unakutana nao. Wewe kuna sehemu umeteleza, watu wanakutana nao.
Sijui.
Watu walitegemea content kwako alafu umegoma kuitoa. Na wasiwasi. Jitafakari, angalia nyayo ulizopita.
Basi mimi ngoja nitafakari.
Jitafakari mdogo wangu.
Nikipata jibu, namba zenu zote ninazo. Nikipata jibu.
Mimi nina wasiwasi.
Sasa unajua sikiza, mimi nakushauri. Tumuombe Mwijaku asuluhishe hili swala.
Niliingilia, niruhusu. Niingilie, mimi ni
Huyu aende kwa kina
kwa binti kwao niende nikaongee na familia wakubaliane na mimi nimchukue mtoto pap Muhimbili, nikuchuite wewe Muhimbili, nilisimamie mimi na nyinyi sitaki mkutane. Muhimbili tukishalimaliza majibu yakishakuja, umekaa hapa umekaa hapa, natoa majibu mimi. Majibu bwana Dulla, bwana Dulla wa kwako, mama atapiga mahesabu yale yote, tutampa.
Tumuombe huyu jamaa huyu.
Sio wa kwako, tunamwamuru aende kwenye vyombo vile vile alivyopita.
Ngoja akupe idhini kwanza. Ngoja atoe idhini.
Nipe idhini. Na una kijiji wewe. Una kijiji na tunategemea unakwenda kukiamsha kwenye fiesta.
Mpe idhini DC, mimi na uhakika yani CV ya DC iko clean.
Nipe idhini. Shemeji, biidhnillahi, kijana mwenzangu, Muislamu mwenzangu amenipa idhini kulisimamia hili na kuja nyumbani insha Allah, tuje tuzungumze, tutoke twende Muhimbili tukachukue vipimo, na Dulla pia nitamchukua nitampeka Muhimbili tujue vipimo.
Ndio.
Sitaki hapa muhusiane maneno wala muwasiliane mpaka majibu. Mganga mkuu tukwambia Mwijaku, majibu yako tayari, njoo uyasikie na uje uwachukue vijana. Na wachukua vijana na wapeleka pale. Baada ya pale majibu,
Sawa.
baada ya majibu, kukiwa damu ikiwa ya kwako Dulla, utaanza kugharamia mimba, utalipa mimba mpaka kwenye ulezi wa leo.
Uko tayari
Uko tayari?
Sawa.
Na kama sio wa kwako, yule binti itabidi afanye media tour ya kukusafisha.
kukusafisha?
Na hili lazima likubalike, afanye media tour ya kukusafisha.
Na kwa sasa hivi tunamuomba bidada asimamishe media tour, asitishe.
Kwa sababu mtandaoni
Naomba hivi na mimi nimsindikize huyu. Tutapiga kanzu zetu au sio?
ukiacha hili Dulla sasa hivi unaonekana mambo yako mazuri, pesa ipo, umetakata na sio haba. Sisi Waislamu tunasema alhamdulillah, kwa sababu nilivyokuona sasa hivi na miaka iliyopita, kweli miaka ile ulikuwa umepauka, lakini sasa hivi mashallah alhamdulillah, hela ipo, rangi imerudi ya Mtume. Nini siri ya mafanikio yako? Ni mziki huu au kuna biashara zingine Dulla unafanya?
Amna, sio mziki tu. Mwanzo nilikuwa nafanya mziki peke yake. Ikawa isipopatikana show, unaweza kubana na mtu show anakushusha na kushusha, unakubali kwa sababu unakuta una kabisa.
Lakini sasa hivi kuna michongo mingine nje kabisa ya muziki, kwa hata ukinipa hela ya show ambayo naona kabisa hii ni ya kushusha value yangu na uwezo wa kukataa na kuwa niko home tu, kuna mzigo unaingia tofauti.
Unatulia.
Kwa hiyo mimi nafikiri ndoa ndio imechangia kwa kiasi kubwa sana kunibadilisha na michongo mingine nje kabisa ya muziki. Yaani ile jeuri ambayo nao bwana Mwijaku na mimi ninayo.
Na Shemela. Sawa sawa.
Baraka fulani zinaingia ndani ya nyumba, umeziona?
Na Shemela nasikia yuko vizuri.
Yuko vizuri, yuko vizuri sana.
Mpunga eh?
Na pia na sio dhambi, sio dhambi kwa sababu hata Mtume alisema oeni kwa sababu ya dini yake, oa kwa sababu ya watu wake wa nyumbani na mali zake, oa kwa sababu ya mali zake.
Mpunga anao. Ndio. Mali yake.
Huyu amechukua kipengele cha tatu, oa kwa sababu ya mali zake.
Uongo uongo.
Mimi nampenda mke wangu.
Ni kweli Mtume anasema hivyo, kweli.
Uongo kweli.
Sasa mimi nampenda mke wangu, sijaoa kwa ajili ya mali zake.
Najua unampenda. Yaani katika vitu vitatu nacho kimo.
Hiyo naika wewe sasa Mwijaku.
Wewe hujaweka hiyo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho inabidi mkijue. Sawa. Mwisho wa siku unajua yule mwanamke unavyosema oa kwa ajili ya mali zake, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia sina ziki vile vile.
Najua uko vizuri.
Sawa, na mimi nina maisha yangu na kila kitu.
Ndio.
Mapenzi kwanza, hivi vingine yani mapenzi kwanza, hivi vingine vyote ni vitu vya kupita safari.
Jina lako lenyewe yani linaingiza hela. Ukatembea na makopo.
Kwa kweli.
Wewe unafikiri Mwambino anawezea kwa sababu gani? Niliinua hivi wapi? Niliinua hivi Blize mbwa, nikamwambia sio leo mpaka akhera. Mwambino kila anafanya kiendi mjini.
Kwa Dulla ameogopa hiyo.
Ameogopa na ndio vizuri, na ndio vizuri. Lakini sasa
Na kwa hiyo unasema yeye hajakupa comment yote. Comment ya kwanza umeipata kuhusiana na hivyo vitu kutoka kwa nani?
hajapiga simu.
Mimi nimeona kwenye page zimepostiwa na watu wakanitag,
Umeona wewe mwenyewe.
Wanakuita njoo huku.
imenikata sana. Kuna picha yangu nimeposti ina kama siku ya 6 leo, nashangaa mbona hii picha watu wana comment sana. Unajua picha ukishaipost kama habari zake zimeisha. Kwa vile ndio ilikuwa ya mwisho kuposti ndio nakuta pale watu wanapita sasa. Katoe huduma zako, katoe huduma, unaitwa huku.
Comment kibao.
Leo imenikata sana.
Imekata sana. Na unaambia nini wanawake wenye tabia hizi ambayo yanatoka ya kutokea lakini wanakimbia kuyasema kwenye mamedia? Unaambia nini wanawake wenye tabia hizi?
Mimi naona ni ushamba tu, kwa sababu mwisho wa siku unajua hata kama utalukaluka vipi yani. Sawa? Kama unajua kabisa kwamba hii mimba ni ya mtu fulani au mtoto wa mtu fulani, usifanye vitu vya kumfanya mtu akuchukie au mtu ajisikie vibaya. Umeelewa sijui? Kwa sababu mtu akiwa hana chuki na wewe, haujafanya vitu vya kumdhalilisha, hata ikionekana mimba sio mimba ya Dulla au mtoto sio wa Dulla, bado Dulla ana uwezo wa kusupport.
Unaweza kusupport.
Sio bwana ulinistiri.
Umeelewa? Wapo watu wamelelewa na baba wa kambo, na hiyo inaeleweka mzee. Kwa hiyo usifanye vitu vya kufanya mtu akakutengenezea chuki. Wewe hujui mimi nimetumia gharama kiasi gani mpaka nimekuwa Dulla.
Kabisa.
Hujui mimi producer namlipa kiasi gani. Hujui watu wangu waliokuwa nao nawalipa kiasi gani. Hujui DJ, mganga, kila kitu. Yaani huwezi kujua. Kwa hiyo
Mganga?
Lazima dua, lazima kwenye mziki. Wewe. Hamna kazi inafanya bila dua.
Yaani kuna vitu vinauma sana.
Wewe. Vile nauma.
Ni kweli?
Mziki una shughuli nyingi Breeze. Wewe bado mtoto hujaingia kwenye mziki.
Kwa nini sasa mziki inabidi iwe hivyo?
Wewe sio mtoto bwana wewe.
Studio sio mchawi bwana, mbona hivyo?
Mimi sio mchawi.
Sawa.
Wewe Sudi wewe uloge. Wewe kama Dulla analoga wewe usiloge.
Sasa nimroge nani? Nimroge nani sasa?
Studio logi.
Nimroge nani?
Oh, logi.
Nimroge nani?
Hakuna seroga. Hakuna seroga.
Kweli?
Kwenye mziki. Wewe kwa hujui.
Tupe bwana hayo mambo haya.
Mambo gani?
Yaani inafikiaje yani kwamba inakuwa inabidi sasa umroge mtu?
Sina mambo yote Sudi. Sudi. Sina mambo yote.
Unajitengeneza kinga.
Kumbe kujitengeneza kinga. Hiyo ruksa.
Anajikinga kwa sababu unaweza kwamba unafikiri walivyoanguka jukwani fika kwa sababu gani?
Mambo kubariki mambo yako, si ndio?
Kwa sababu ya hii. Laana yangu ile. Laana yangu.
Sawa sawa. Hivi kwa mfano usipokuwa na nguvu ya ziada kwa ajili ya kusukuma mambo kama hivyo, huwa inakuwaje?
Amna bwana, mimi naongea tu, mimi sina mambo hayo bwana. Mimi mtu fulani kufanya tu madua,
Ndio hizo hizo, ndio hizo dua usipofanya dua.
Maombi.
dua, sadaka nyingi, kwa sababu maisha ya muziki yalivyo.
Ndio hizo hizo.
Usipologa utalogwa. Kwa hiyo utajua wewe yani. Ila usipologwa utalogwa.
Lazima ujikinge.
Sasa yani unamloga mtu.
Yaani usitaki kuloga mtu, unaloga wewe sasa.
Mtu anakuloga wewe.
Sasa kwa nini unamloga mtu?
Mwenye
Alafu wewe kuloga kaenda hospitali ukapona mzee. Ukilogwa lazima na ukatibiwe huko huko kwenye kuloga.
Na sasa unamloga mtu ili iweje?
nyota yake uchukue.
Inategemea. Nyota huwaga haichukuliwi. Lakini kuna namna vitu tu ambavyo vinatokea.
Kuna namna ili kubusti.
Yeah.
Sasa kwa nini haumlogi huyu dada mwenye mtoto?
Anakufia.
Samahani lakini dada usije ukaogopa.
Hana nguvu dada ya kuloga, nguvu hana tatizo kubwa mpaka asema loga. Au Dulla anasemaje?
Sina jibu wala siwezi kuongea chochote kwa hiyo.
Au utaki kutumia hela.
Bure.
Ewe asili tumalizeni bwana.
Bwana Dulla Makabila
Yaani Dulla
Oa
in the building.
akifunga vioo hataki
Mtu mbaya.
mimi nilikuwa uje mimi
Dulla akifunga vioo hataki kutumia hata senti kwa huyo mtu.
mnafiki sana ujue huyu mnafiki sana.
Wewe ndugu yangu wa damu. Na Dulla toka ameoa, angalia maisha. Yaani kabadilika, unajua ndoa tamu Sudi nakwambia.
Ya, amenenepa.
Ndoa tamu.
Sema kweli amenenepa.
Na ndio maana watoto wanakufuata, umenawiri ndugu yangu. Kwani usudi hata ujichakaze chakaze kidogo, kwa sababu kila mtu anatamani kuwa na wewe sasa hivi. Uko mtamu, rangi moja, nywele nyeusi, tushazoea rasta ziwagi nyeusi hivi, nywele nyeusi, mtamu.
Sudie.
Ni mama shemeji au kuna kitu kingine?
Oa. Mwijaku huyo ananichanganya.
Alafu Dulla, hawa watu wanaosema
Mwijaku wewe.
Ndoa hiyo.
Kwanza kwa nini nimenivamia ndugu yangu?
ngoja, hawa watu wengine wanasema wanatumia kitaulo, unawaambia nini? Maana kuna wapumbavu, oh Dulla anatumia kitaulo, wapumbavu waambie.
Dulla mweupe.
Waambie.
Sio kweli. Ukiwa unakula tu kwa wakati, kila kitu kinaenda.
Uko unakula?
Unakula kwa wakati.
Na unalala, unakula kwa wakati na unalala kwa wakati.
Ya, kuna vitu vinaenda ya.
Mambo yanaenda vizuri.
Sawa sawa.
Bwana, mimi nikuache ukaendelee kutengeneza nywele mzee baba, kate zako nywele vizuri, lakini nikwambie tu ujumbe tayari swala lako tumelishughulikia.
Katengeneze nywele. Swala lako tunaenda kulishughulikia.
Liko chini mikononi mwangu, liko mikononi mwangu.
Bana, shukrani ndugu yangu.
Bwana poa poa.
Liko mikononi mwangu. Na niwaambie, atakaye kujaribu wewe, naomba nitoe onyo. Atakayeendelea kukujaribu wewe, nitakufa naye mazima. Hii inatoa onyo. Atakaye mjaribu Dulla, nitakufa na wewe mazima.
Atakaye jaribu kumgusa Dulla Makabila.
Ametulia kwenye ndoa yake, msimchafue. Ndoa changa.
Tukusindikize bwana.
Twende tukusindikize, twende.
Twende tukusindikize. Twende tukusindikize.
Twende. Twende. Tupishe mlangoni hapo.
Mzee baba, samahani lakini.